Ni kutokana na kasi kubwa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tulipokuja mwaka 2020 hapa kuwanadi Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, kuna mambo ambayo yalikuwa yameahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa miongoni mwayo pamoja na uboreshaji wa miundombinu kwenye shule za sekondari na shule za misingi. Mheshimiwa diwani ametuambia hapa fedha nyingi serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeelekeza kule, na sisi wananchi ni mashahidi kwa sababu tunashiriki nguvu kazi kwenye maeneo hayo. Lakini kulikuwa na kero kubwa ya miradi ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwenye kata hii ya Mwahamo. Mheshimiwa diwani ametueleza hapa, Mwahamo sasa kuna maji japo bado zipo changamoto ndogo, lakini Msikii juzi wameanza kunywa maji japo bado zipo changamoto ndogo. Maendeleo ni mchakato, serikali itaendelea kuboresha. Kwa hiyo ninaposema kwamba chama tuna imani na uwakilishi wa Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, tunamaanisha kwa sababu Mheshimiwa mbunge ameieleza serikali, ameisimamia serikali na ameisukuma, imeleta fedha nyingi za maendeleo kwenye maeneo yetu, ikiwepo kata hii ya Mwahamo. Lakini Mheshimiwa mbunge hawezi akapeleka changamoto bungeni bila kuwasilishiwa na Mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani anaibua pamoja na sisi wananchi changamoto ambazo zinatukabili, anampa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mbunge anampeleka Daktari Samia. Ndio maana tumeshuhudia fedha nyingi za maendeleo zinashuka kwenye maeneo yetu. Nitoe wito kwa ndugu zangu wana Mwahamo, tuendelee kuwaamini vijana wetu, tumwamini Mheshimiwa mbunge, tumwamini Mheshimiwa diwani, kwa sababu kazi zao zinawauza, zinaonekana kwa macho yetu. Tuyaseme mambo mema haya yanayofanywa wananchi wa Mwahamo, tuwaeleze watu habari hizi zinazoendelea kufanyika kwenye maeneo yetu. Tusiposema tutakuwa tumetenda dhambi, hatutakuwa tumewatendea haki. Kwa hiyo nawasihi.